Ĩna ngũĩ, aciari mena ngũĩ na ciana ciao, atumia mena ngũĩ na athuri ao, athuri ao mena ngũĩ na atumia ao. Mwathani, we Ngai ũrĩ we mwambĩrĩria wa mũciĩ, Ngai, twakũria ũingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, reke tuone wega waku na wendo waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nacio ciana iria ũtũhete Ngai, twaria wathĩki igũrũ rĩao Ngai. Arĩa morĩire njohi-inĩ na maũndũ matagĩrĩire Mwathani, na ndawa cia kũrebia Ngai, twakania roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakania roho ũcio Mwathani, reke njohi icio imarege akorwo matigũcirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria thayũ, twaria ciana nĩ igwathĩkĩra aciari ao, twaria atumia nĩ tũgwathĩkĩra athuri aitũ, twaria athuri aitũ nĩ mekwenda atumia ao, o ũrĩa we wendete kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩkũnengera kanitha ũyũ witũ Mwathani, nĩ ũĩ kuma mũtongoria witũ nginya ũrĩa mũnini mũno. Twaria hinya waku na roho waku Ngai, ũkorwo nĩguo gũtawara thĩinĩ wa kanitha ici citũ Ngai. Nĩ twarega kũmenwo, nĩ twarega gũthekererwo nĩ ndũrĩrĩ atĩ no tũrahoya na mũrimũ no ũratũnyarira. Tũtikũnoga nĩ kũhoya, tũtikũnoga nĩ gũkũabudu, tũtigũkũnoga nĩ gũka nyũmba yaku Mwathani. No tũrĩkũhoyaga kũrĩ kwega na kũrĩ kũũru. Tũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Mwathani. Rathima ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, ũrĩa wagire kũrora risks involved noka Mwathani. Reke ngoro yake yume ĩrĩ na thayũ ũrĩa ĩbatiĩ. Reke tũrathimwo ũrĩa tũbatiĩ kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria kiumia gĩkĩ kĩroka Mwathani, nĩ kiumia tũkũ experience irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathime Mwathani, twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, macio marĩ hinya na matangĩhotwo, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwahoya nĩtwacokia ngatho. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagĩria, ndũgatũhe magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Asante sana, Mungu awabariki. Wakati huu tusikie matangazo.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Geukia aliye kando na wewe mwambie usiogope, Mungu yu pamoja nasi. Asante sana. Asubuhi njema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa labda kwa wale ambao hawanijui, naitwa Jennifer Gishimo. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, amenidumisha katika wema wake na fadhili zake zimenitosha. Hebu niulize kana kwamba tuko na mgeni au wageni. Mgeni au wageni, tuko na wao? Kama tuko naye asimame mahali yuko. Aha, sote ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Shangilia, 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 shangilia. Aha. Naona tuna mtoto mmoja ambaye amewakilisha watoto wale wengine wote. Hebu simama kijana, uwakilisha watoto wale wengine wote, kwa sababu hata nyinyi watoto ni wenye maana sana. Hebu simama uwakilisha wale watoto wengine wote ambao wako manyumbani. Simama. Aha, shangilia huyo kijana kwa sababu amesimamia watoto wote ambao hawajafika huku kanisani. Lakini tunawaomba wazazi wale ambao wako na watoto wa church school, tafadhali njoo na mtoto wako. Walimu wako tayari kuwafunza. Leta mtoto wako tafadhali afunzwe neno la Mungu. Na najua ya kwamba sote tutabarikiwa. Niko na matangazo kadhaa hapa, nataka kuanzia na la kwanza. Hilo la kwanza limetimika tayari, kwa hivyo sitalisoma. Tuna mmoja wetu Macharia Karoga. Macharia Karoga ni wa district ya Shepherd ambaye amempoteza mtoto wake msichana, na kwa ajili hiyo tunaombwa kama kanisa tuombe pamoja na familia hiyo, tuwashikilie wakati huu wanapitia changamoto hiyo, na najua ya kwamba sote tutabarikiwa. Vile vile kama mnavyoona mmekalia viti hivyo, tunapaswa kujisajili ili upewe kiti hicho ambacho umekalia, kwa sababu tunapaswa kutii amri ambayo tumepewa na afya. Jinsi tunavyokaa, unapaswa, you are supposed to book, register and book the church seat using this number. You dial *304*22#. Na najua ya kwamba sisi ambao tumekuja huku tulifanya hivyo, Na tutakavyoendelea kuhudhuria ibada, najua ya kwamba tutakuwa tukifanya hivyo. If you want to follow us, you can follow us on YouTube PCEA Gateway Church, na ninaposoma matangazo haya bado yanaorodheshwa pale ubaoni, kwa hivyo najua ya kwamba tunafuatilia. Instagram, it is PCEA Gateway Church. Twitter is PCEA Gateway, Facebook page PCEA Gateway. Vile vile the intercessory group watakutana hapa siku ya Ijumaa, that is Friday, Gatano, as from 6:30 to 7:30 p.m. Vile vile kama mnavyojua ya kwamba mwaka wa kanisa unaisha, tunapaswa, na najua ya kwamba bado tuwaendelea kufanya uchaguzi ili itakapofika tarehe 16 mwezi wa 9 sote tuwe tumemaliza kazi hiyo ya uchaguzi, ili kazi hii ya Bwana iendelee jinsi ipasavyo. Vile vile kwa matoleo tunataka kuchukua fursa hii vile vile kuwaambia ya kwamba mnafanya vizuri. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kujitolea kwenu ambako tumekuona. So if you want to continue, as we continue giving whatever we have for the work of the Lord, we are supposed to deposit. We are supposed to go to M-Pesa, Lipa na M-Pesa. We are doing it online because of the reasons that you well know. You go to M-Pesa, Lipa na M-Pesa, enter pay bill, that is number 4003409. If it is for the offering, tithe, whatever kind of giving that you want to give, that is the way you are supposed to do it. So may the Lord bless you. Mungu awabariki, atubariki sote tunapoendelea kusikiza neno, kwa sababu najua ya kwamba tutabarikiwa sote, na vile tulivyoingia ule mlango si hivyo tutakapotoka, kwa sababu tutakuwa tumebarikiwa. Esther there ako na jambo ambalo atatuelezea kuhusu afya. Esther, dakika chache tafadhali.
Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Esther there, vile mmesikia nimeitwa, muda umesonga sana na nawakilisha Health Board, and it's just to talk about how far we are in terms of the COVID-19 infection. Ningetaka kusema tunaendelea vizuri. The measures zenye tulichukua kutoka mwanzo zimetusaidia kwa sasa, na transmission rate ni vile ugonjwa inaambukizana, tumefika at 7%. We want to thank God kwa sababu pia improvements na discharges kwa sababu ya hii ugonjwa zimekuwa mingi. It's just like about almost about like 3/4 ya watu ambao wako infected. We are hoping tutafika at 5%. At 5% ndio mambo iweze kurudi salama. So tusione kama ugonjwa imeisha, tusifikiri kwamba hakuna iko. Let's continue with the measures that we have. Tunajua vizuri sana COVID-19 ni ugonjwa ambao unaambukizanwa through the mucous membranes. Mucous membranes zinamaanisha mdomo, mapua na macho. It's transmitted through the mouth, the nostrils and the eyes. So when the saliva of an infected person comes into contact with your mouth and your nostrils or your eyes, you get infected. That's why we tell people tusisugue macho, don't rub your eyes, na tuvae mask. Sababu ukivaa mask, hii mate ambayo natamka hapa haiwezi kukusongea na hautapata. Hata hivyo tunaoga mkono so that in case you need to rub your eyes, your hands are going to be clean na hutaweza kuambukizwa. What else are we saying? Zile measures ambazo tunachukua, tunasema wale watu ambao wako na magonjwa zingine, we call them comorbidities. That is diabetes, hypertension, immunosuppression and all that. Tunasema wakae nyumbani, na wasikae nyumbani bure, ni wakae nyumbani wakiendelea na matibabu, wakiendelea na clinic zao, because watu wanaogopa kwenda hospitali, na in that case the disease becomes worse. Why are they going to stay at home is because their immunity is low. And when their immunity is low, in case they are infected by the COVID-19, the symptoms of the other comorbidities zinaamuka na zinakuwa worse. That is why unaona mtu ambaye ako na diabetes for a very long time, like 20 years, si mgonjwa, all of a sudden akigonjeka kidogo, within 2 days atakufa. Tutasema anakufa na hatakufa na diabetes, atakufa kwa sababu ya the new infection that is there.
So we stay at home until mambo yote ikuwe salama. The elderly pia immunity yao iko chini na watoto. Ndio maana tunasema wakae nyumbani so that they are not wasiambukizwe. What are the signs of COVID-19? Tunashinda tukisema kila wakati. What are the signs? Signs of COVID-19 are flu-like symptoms. You have a cough and a sore throat and fever. So does it mean that everybody who has a cough and a fever has COVID-19? No. The difference is the progression of the symptoms. The progression of the symptoms inamaanisha hizo symptoms za COVID, I mean za homa, kama ni COVID zinaongezeka na zinaharakisha haraka. As in by the course of the day, kama uko mgonjwa, by the end of the day you are worse than you are. So what are we saying? That if you get these symptoms, you have to seek medical advice. Medical advice. Tusigoje wakati ule mwingine tulikuwa tunasikia ukiwa na fever, ukiwa na flu, unaenda unakunywa dawa, I mean unakaa, saa zingine unakunywa ndimu, unagoja. Tusigoje symptoms, because if it is a normal flu, ukikunywa dawa like some simple Piriton, ukunywa dawa, you are good. You are good to go. Tusikunywe, watu wengine tunasema kwamba ginger, lemon zinasaidia na zinaponya corona. Haziponyi, but zinasaidia. They are good remedies. They protect us even against other things. Like ginger is known very well to protect people from cancer. It's a good remedy ukiendelea kukunywa. Lemon is a detox tukunywe, but it is not a cure for COVID. So ukisikia symptoms za COVID, twende hospital. Okay, si symptoms za flu. Usikae nyumbani ukifikiria kwamba nitaenda nipimwe niangaliwe ni COVID. No. Enda upewe dawa. If it is a normal flu, it will go away. If it is COVID, it will progress and progress very fast. So all that, people who are at home and fearing that they are going to get infection, you cannot get infection when you are in church. In church, in fact, ndio kuna, there is the highest precautions zenye zinatumika. And you will not get nini kwa sababu ya okay, that you are coming to church, kuna watu wengi, hapana. If you are still going to work, why don't you come to church? Let's come to church, let's worship God. At the end of it all, God is the cure and He has the healing word. Tuendelee kumuomba Mungu because we know after it all, we are more than conquerors. Mbarikiwe sana, stay safe and be blessed.
I hope you have already done your offering. If you haven't, you will do it. And for the time being, we want to thank God for the far He has brought us. I want to thank the members of the church. Araria Gĩthũngũ nĩkĩ hihi? Niongee Kiswahili au Kikuyu. Cokerie andũ othe ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitĩrĩire kanitha na indo ciao kuma rĩrĩa COVID yokire, na no mũkĩrĩrĩirie gwĩka guo. Ngai aromũrathima mũno, na kanitha ndĩroya ũhoro ũcio o ũguo tũhũ, no tũrawoya na ngatho. Thank you. Ngai tũhoe. Twacokia ngatho kũrĩ we Ngai witũ mwega na mũtugi, ningĩ mwĩhokeku, nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte ona ũhoro wa gũtũkinyia hau tũkinyĩte, tũkahota kũrũgama nyũmba ĩno yaku, tũtiroya ũndũ ũcio ũguo tũhũ. Nĩ aingĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao, na angĩ gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gũka, na angĩ nĩ makĩrĩtie mĩaka, no ĩndĩ ithuĩ nĩ ũtwamũrĩte tũhote gũka gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha tũkũgoce, tũkwambararie, tũgũtũgĩrie. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩtwacokia ngatho igũrũ rĩa irathimo iria nyingĩ ũtũrathimĩte na gũtũgitĩra kuma kũrĩ mũrimũ ũcio, ũgatũhe kĩheo gĩaku kĩa ũhonokio, nĩgetha tũhote gũikara na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Tunataka kukushukuru. Asanti kwa hii sadaka ambayo tumetoa na tumetuma kwa mtandao kwenye benki. Baba, tunajua utaifuata na uibariki, na kazi ile itakayofanya iwe ni kazi ya kusambaza neno lako na kukuletea sifa na utukufu na kwetu baraka. Baba, ipokee kama sadaka ile tulitoa ya kuleta neno lako kuisogeza mbele, ndio injili iweze kuendelea. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Asante, tunaendelea vizuri. Wakati huu tutasikia neno. Naweza fungua Biblia zetu Maombolezi 3 kuanzia 20 to 22.
Bwana asifiwe. Somo la leo litakuja kutoka kitabu cha Maombolezi 3 kutoka mstari wa 20 hadi wa 22. Na tusome. Nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Hilo ndilo neno. Kwa majina ni Joseph Kariuki. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Asante. Wimbo ya kualika mhubiri ni Tenzi 114. Tusimame.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu jinsi wewe ulivyo mkuu, na ni kweli Bwana tuna ushuhuda wa ukuu wako. Tunasema ni asante Bwana kwa kutupa nafasi kuja na ili Bwana ukanene nasi. Mioyo yetu Bwana ni wewe yaangazia, mioyo yetu Bwana ya kungoja. Bwana tupe, Bwana tunakungojea. Haya ni maombi yetu ya imani kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asanteni, mnaweza pata kuketi. Siku hizi hatusalimiani kwa mikono kuguzana, lakini tunaweza punga mkono. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu ambaye ni Mwokozi wangu wa maisha yangu, ameniokoa na amenilinda, amenihifadhi kwa wema wake, ndiposa adhuhuri ya leo ninashuhudia mapenzi yake Mungu. Jina langu naitwa Kiugi Apollo na nimetoka kule Uganda, Kampala, na hudumu kule, na Yesu ni mwaminifu. Nasema asante kwa Mungu kunipa nafasi kuja kushiriki hapa na hata kuleta neno siku ya leo, ambapo huu mwezi wote nimearifiwa kwamba tumekuwa tukiangazia kuhusu neema ya Bwana. Ni kwa sababu ya neema tumeketi pahala ambapo tumeketi. Ni kwa sababu ya neema tunayo mambo ambayo tuko nayo, sio kwa jambo lingine, ila ni kwa neema yake Mungu Bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza jipiga kifua aseme mimi jinsi nilivyo kwa sababu ya kazi yangu ama kwa bidii yangu ama kwa jambo lolote lile, lakini imegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema. Hebu tuseme na ni kwa neema. Amina. Asante. Pokeeni salamu kutoka kwa familia yangu na najua mmezipokea. Mmezipokea. Asanteni. Tuko na mada ama ujumbe ama kichwa cha mahubiri ambao tumekuwa nayo kuhusu neema yake Mwenyezi Mungu. Na tumesoma somo kutoka kitabu hicho cha Lamentation, kana nayo kotuga mashakaya. Na kama jinsi tunavyoelewa vizuri, ukisikia mtu ako na hali ya kuwa na lamentation kana mashakaya, ni mtu ambaye hana furaha. Gutire mundu ucakayaga agikena ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ. Mũndũ wothe ũcakayaga akoragwo na ruo. Kuna ule uchungu ambao huwa umetuingia ama umetuzingira, na kwa hivyo hakuna furaha hata kidogo ambayo tuko nayo tuseme ya kwamba tunafurahi kwa sababu tumefiwa, ama tunafurahi kwa sababu biashara zetu zinaenda chini, tunafurahi kwa sababu bibi yangu ananichapa ama bwana yangu ananichapa.
Ninafurahi kwa sababu watoto wangu wameelekea kwa madawa ya kulevya, wamechukua mwelekeo mwingine. Hakuna mtu ambaye huwa anafurahi wakati anaomboleza, lakini huwa tuna huzuni, huwa tuko katika hali ya kuwa kwa giza, huwa tuna maombi, tumeomba, tuna mawazo, tunakuwa na kusikitika sana, tunashindwa, kwani Mungu haoni? Na ndiposa wakati tulikuwa tunaanza haya mambo ya COVID-19, wakati wa kwanza kwanza kule tuliomba, tunasema wahubiri wanakuja na tuambia itaisha, itaisha. Wengine wanasema hii itaisha wiki 2, wengine wanasema itaisha miezi 2. Sasa tuko mwezi wa 8, karibu 7 8, na ngali tuko nao. Tumesikia mambo mengi yametuweka taabu na shida mingi. Hivyo ndivyo jinsi huyu ambaye aliandika haya maandishi, Nabii Yeremia, alipitia. Mambo yalikuwa magumu sana wakati wa uongozi wa Mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alikuwa amejiandaa pamoja na jeshi lake, wakaenda wakaharibu kazi ambayo ilikuwa imetengenezwa ya Mungu, wakaharibu ule mtaa wa Yerusalemu. Na wale ambao walikuwa ni wacha Mungu, akina na Yeremia na wengine ambao walikuwa wa enzi hiyo, walikuwa na shida kubwa, walikuwa na maombolezi, walikuwa na uchungu. Haswa ukisoma haya maombolezi yake Yeremia utashangaa, utasikia kwingine anasema mimi nimekaa ni kama ninafuatwa na simba, ni kama mtu ambaye ameangazia mkuki aniachilie. Shida imekuwa mingi, nimeshindwa, nitafanya nini? Na Yeremia akaomboleza na akaomboleza. Hata kuna nafasi pahali pengine, na najua haya maandishi mwayafahamu vizuri, haria Jeremia andikite hau akaiga ati ona ciugũ cingĩtuĩka nĩ ciaga maũndũ, nĩ ciaga maciaro, na mĩgũnda yage ona matunda, na mĩthabibũ ona yũre, niĩ no ngũthiĩ na mbere gweterera Jehova. Githĩ mũtiũĩ maandĩko macio? No Jeremia ũrehe hinya, anajiweka nguvu kwa sababu mambo yalikuwa mazito. Na hapa ambapo tumesoma tunasikia Yeremia hata kama ako na maombolezi, kuna kitu moja ambayo ni ya muhimu ndani yake, na hii bado tunahitaji kuwa nayo, manake tutakuwa tukipitia maombolezi mengi, lakini Biblia yatuambia pahali pengine ya kwamba wale ambao wanatumaini, wale ambao wanamjua Mungu wao, hao hawaombolezi kana kwamba hakuna mambo mengine yatafanyika. Wanaomboleza ni kweli, lakini wanaomboleza wakiwa na tumaini. Kuomboleza sio dhambi. Kuomboleza sio dhambi, hata kulia sio dhambi. Lakini shida ni kwamba unaweza omboleza bila tumaini, hapo ndipo shida iko. Lakini ukiwa na tumaini, ujue ya kwamba hata kama ninapitia haya, hata kama mji wa Yerusalemu umeharibiwa, hata kama sijapata, mimi ningali nitaweka tumaini yangu kwa yule ambaye aliniita, naye huyu ambaye aliniita ni Mwenyezi Mungu. Na ndiposa siku ya leo tunataka kuangazia kwa kifupi kuhusu neema ya Bwana. Yeremia alijiweka nguvu, akasimama na akasema ya kwamba mimi ninajua ya kwamba neema ya Mungu ndiyo imetuhifadhi, imetufanya tuwe uhai. Na ni kwa hiyo neema ambayo haipunguki, hiyo neema ambayo haikosekani, hiyo ndiyo neema ambayo mimi ninatumaini. Na akasema ya kwamba kwa kuwa mimi nitakuwa na furaha ndani ya Bwana, kwa sababu neema yake huwa yafanywa mpya ama upya kila asubuhi. Na hiyo ndio jambo ambalo tunastahili kujitia moyo nayo. Sisi kama wana Gateway tuna mambo mazito tunapitia, haswa wengi wetu hapa. Naona sisi watu wengi hapa ni wazazi, tuna vizazi, tuna watoto ambao tumezaa, na hata wengine watoto wetu wamezaa watoto wengine, lakini mambo yamekuwa mazito na magumu. Tumekuwa tukiomboleza kama jinsi nilivyotangulia kusema, kwa sababu ya mambo yamekuwa mazito. Lakini nataka kuambiani ya kwamba katika jina la Mungu sisi tuna ushuhuda wa kutoa, tuna ushuhuda wa kusema ya kwamba ni kwa neema, hata yale ambayo hatuyaoni tutaongojea kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tujiulize ya kwamba haya basi, tukisema neema tunamaanisha nini, ama tunaongea kuhusu nini? Tunasema ya kwamba Mungu mwenyewe, jambo ambalo moja limemfanya awe Mungu ni neema yake. Na hiyo neema ya Mungu hajaipata kwa sababu yako wewe. Yeye ni neema. God is mercy. In him, yeye ni neema. Ngai we mwene nĩ tha. Na Ngai nĩatũiguagĩra tha mahinda marĩ mothe. Kwoguo ithuĩ tũbatiĩ kũmenya, tondũ ti ithuĩ twombire Ngai, We niwe watũmbire nawe atũrĩte ekuo, we atũrĩte arĩ na tha nyingĩ. Yeye ni wa rehema, na tunaimba kwa neema, kwa rehema zote ni zake, kwa kuwa yeye ndiye mfalme wa neema, kwa kuwa yeye ndiye akona utajiri wote wa neema. Kwa hivyo tuna jukumu kuangazia yeye na kumwarifu na kumuomba, tumwambie Bwana, wewe ndiye ulituumba, kwa hivyo sisi tunakutegemea, kwa hivyo sisi tunakugojea, kwa sababu yeye ni neema. Yeye ni neema. Na yeye kuwa neema ni kumaanisha nini? Yeye ana kusudi, ana kusudi ya kuokoa. Arĩ na ũhoro abangĩte atũhonokie, atũrute thĩna-inĩ, atũrute macakaya-inĩ, atũrehe wega-inĩ wake, tũtũre tugĩte ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda, tondũ we ndahenanagia na atũraga arĩ Ngai. No nĩngwenda kũmũririkania wapendwa, siku ya leo mambo kadhaa ili tumalizie kuhusu neema ya Mungu. Hii neema ambayo tunasema ya kwamba yeye ni neema ni mambo kama gani? Kujikumbusha tu kwa sababu twayajua. Jambo la kwanza ni kujua hivi, yeye hana mwanzo wala mwisho. Ngai ndarĩ na tuiga Ngai nĩ tha, Ngai tha ciake citirĩ kwambĩrĩria kana kũrĩka, citirĩ tamu ta ya thirikari ya miaka 5. Hapana, hata hizo neema hazipelekwi pahali ati ziangaliwe tena. Unajua tuko katika muhula wa kuangalia katiba miaka 10. Yeye neema yake haina nafasi ya kuangaliwa, yake ni ya kudumu milele na milele. Kwa hivyo ingali iko pale na yake haipotei. Tha cia Ngai citithiaga cigathira kana cigabĩndi. Torĩa igoti rĩrĩakwa ndarĩkĩra mwaka ũngĩ na ũngĩ nĩ rĩgũbĩndi, na nguo yaku nĩ ĩgũtekara itachakaa. Neema za Bwana citigaraga cihana oro ũguo, zabaki zikiwa tu vile vile vilivyo. Kwa hivyo ni kusamaanisha nini hapa wapendwa? Lazima tukumbuke ya kwamba tunasema kuhusu neema ya Mungu, na hizi neema zimewekwa kwa sababu ni za kudumu milele na milele, na sisi ni kwa neema. Wengine wetu tulikuwa wabaya, tulikuwa wabaya. Hata kuna mwimbaji sijui kama ni Murishi alisema akaimba, wengine walikuwa wabaya, tulikuwa wabaya kuliko wewe. Tulikuwa wendo wazimu kuliko wewe unavyofikiria. Tulikuwa tunaasi, tulikuwa wezi, tulikuwa tunafanya mambo ya umalaya na mambo kama hayo. Ana akaiba na akaiba, lakini akamaliza kusema lakini ni kwa neema. It is by God's grace, God's mercies that we are the way we are. Ona we ũhana ũguo ũhana, ti tondũ nĩũĩ kũruga wega mũno atĩ nĩkĩo wĩna mũthuri hau haku, ti tondũ nĩũĩ kũrora ciana wega mũno nĩkĩo cikarĩte ũrĩa cikarĩte. Aca, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ona biacara yaku ĩrũgamĩte nĩ tondũ wa tha cia Ngai iria citarĩ gĩthimo, iria ciũkaga mahinda marĩ mothe, hazina mwanzo wala mwisho. Kwa hivyo kupata hizi neema ambazo haziishi, neema ambazo hazina mwanzo wala mwisho, lazima sisi tuwe ni wacha Mungu. Hiyo ndio tu qualification ambayo tunahitaji. Tumenye nĩ tũrabatara ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ kuoya ikinya. O ta ũrĩa ũtangĩthiĩ bengi haha Nairobi ũhingũre uge, ũthiĩ ũingĩre uge ndĩrenda mũnengere milioni 1, ũkũrio wĩna account. Do you have an account? Una account hapa? Kwanza wajue kama uko na account, alafu akuulize, ukisema ndio, akuulize account yako namba yake ni gani, ili waangalie, wa verify, waseme, wadhibitishe ya kwamba wewe unahitaji milioni 1 na uko nayo, unaweza pata wakati huo huo. Lakini huwezi kwenda hivi au utembee useme nataka milioni 1 na hauna pesa huko. Kuna ile ya kuweka kwanza alafu uendee. Lakini hii ya neema ya Mungu hapa inahitaji tu, haihitaji mambo mengi, inahitaji sisi tuwe wacha Mungu. Na ukijua Mungu na ujue jinsi alivyo, mambo yako itakuwa sawa. Utakuwa na nafasi ya kupata hii neema. Jambo la pili kujikumbusha ni kwamba hizi neema za Mungu hazilipiwi kitu. Ni gharama bure. Nĩ bure, ndũkũrĩha. Gũtuĩkaga andũ nĩ mendete indo cia bure mũno. Na nĩguo tondũ ĩkorwo ndũgũkĩrĩha ĩ, you go for it. But the question is, are we going for the mercies of God? Nĩ cia bure, ona ndũrabatara kũrĩha. He maandĩko tũthomaga Biblia-inĩ tugaga atĩrĩrĩ, he maandĩko me Isaia, atĩ andũ marathiĩ kũgũra na mbeca, no haha he handũ haheanĩtwo bure. Maĩ marĩa tũhetwo nĩ ma bure, tha iria tũhetwo nĩ cia bure, cia Ngai bure. Citirabatara ũgĩe na degree, citirabatara ũgĩe na account ya bengi ndungu kana noru, aca. Cirabatara tu we wĩheane kwĩ Ngai, uge niĩ Wihothe mimi na familia yangu, ujipeane. Nimejipeana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na neema utazipata, neema utazifikia. Kwa hivyo wapendwa, nawaambieni ya kwamba ni vizuri tuwe na imani ili tupokee neema yake Mwenyezi Mungu. Lazima tuwe watu ambao ni watiifu, manake imani inaandamana pamoja na utiifu. Uwe mtiifu kwake Mungu, na ili upate nafasi ya kufikia hizi neema ambazo ni za bure. Jambo la tatu kujikumbusha ni kwamba hizi neema za Mungu hazibadiliki. Hazibadiliki. Andũ nĩ macenjagia. Ũkahikio nĩ mũthuri mĩeri ĩrĩ ĩtatũ agacenjia, ũkahikia mũtumia mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũkarigwo karĩ kĩ. Rĩu mũgakinya kũrĩa kũretanwo ine ndaikirie ngoma, ũrĩa ũngĩ akaiga atĩa ngui ĩyo, kana mũtirĩ mwaigua nĩ makĩaria na nĩ andũ marariba andũ arĩa me mũciĩ. Maũndũ nĩ mahĩtanire. Andũ nĩ macenjagia, ona thirikari nĩ ĩcenjagia. Hebu nifanye kanini ka politics kidogo kidogo, manake iko katika public domain. Wakati tulikuwa na hii Jubilee government, wakati pale mwanzo, manake tunajua hiyo, tulikuwa tunaona rais na naibu. Na sasa hii wameletwa juzi, nilitazama naibu akisema ni kama hatuko pamoja, na tunaona watu wote wanaona hivyo. Mambo yabadilika. Hata mwimbaji akasema mambo yabadilika. Mambo yabadilika, ni kweli. Lakini hizi neema za Mungu hazibadiliki. Serikali zinabadilika, wake na waume wanabadilika, watu wanabadilika, na mwingine akaiba, watu wanakuwa kigeugeu. Lakini neema za Mungu hazitawahi badilika. Mama maetagwo ya Ngai, wehoka Ngai ma nĩũrĩcemanagia na tha ciake hĩndĩ ciothe na ũtugi wake. Mũtikiuge ameni. Kana nĩ mũraiga nĩ nĩtũraigua? Tha cia Ngai no nginya tũcemanie nacio tondũ nĩ atwĩrĩire na citicenjagia. Thaburi 66 mũhari wa 20, mwandĩki wa Thaburi ĩyo akauga nĩ ngũgatha Jehova nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ aiguaga mahoya makwa na tha ciake nĩ cinginyagĩra. Tha cia Ngai citũkinyagĩra andũ a Ngai. Ũrĩa ũgũtwarithia ngari na ndũhũrane na mĩtino na magari gũkũ ũguo ĩ, githĩ ti tha cia Ngai? Si ni neema ya Mungu? Na sisemi hawa ambao wako na accident hawana neema. Neema inatufikia kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa mpango wake. Kwa hivyo tujue ya kwamba hizi neema hazibadiliki, zingali ziko pale. Teknolojia inabadilisha mambo, mambo yanabadilika. Wakati nimetoka nimeona ile kanisa ya mabati pale, na ninajua ya kwamba hamukuanza hapa mkienda huko, mlianza huko mkija wapi? Hapa, si ni kweli? Manake ile ni ndogo, hii ni kubwa. Hivyo ni kumaanisha nini? Mambo yanabadilika. Wale ambao walitangulia kuanzisha hii parokia, wale ambao na pengine wengine wako hapa, mlianza pale. Kumbukeni wakati hakukuwa na hata sakafu mzuri. Kumbukeni wakati hatukuwa na hata televisheni kama hizi, hata umeme pengine. Lakini mambo yamebadilika. Lakini neema ya Bwana haibadiliki. Tuthie kwa Ngai ndacenjagia. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Kwĩririkania rĩngĩ, God's mercy ndiyo nguvu ambayo inatuweka kana inatupreserve. Preservation. Ni ndamũrora ũguo inyuothe nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũhoro wa fridge. Na fridge nĩ preservaga. Kũ preserve nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ha kĩndũ gĩthũke ĩ, gĩgaikara gĩ kĩega. Tamenya nĩ Ngai ũkũigĩte wĩ kĩndũ kĩega. Nĩ Ngai ti kĩndũ kĩngĩ. Ti mbeca, andũ maigaga atĩ mbeca nĩ ciikaga andũ wega. Kaĩ mbeca karĩ cia ũ? Ti cia Ngai. Indo ciothe nĩ cia Ngai. Neema inatufanya tuwe jinsi tulivyo. Hii neema inatuweka. Hata wakati watu wanaangamia, tungali tunasema sisi tumesimama. Wakati wengine ambao hawana tumaini wanalia, sisi tunasema ni kweli mambo ni mazito, lakini sisi tunajua mambo yanabadilika. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu, sio kwa kitu kingine. Hata wakati watu wanaona biashara zinaenda chini, wengine wanatafuta njia mbadala, wanaenda kwa waganga, na wale wengine wanatafuta nguvu za kishetani. Unasema mimi wacha tu nikose mtu wa kununua, lakini najua Mungu ameniwekea kile ameniwekea. That is how must work. Lakini tukiwa katika hali hiyo, tukumbuke ya kwamba Mungu anaokoa watu kutokana na shida ambazo walizo nazo kwa neema yake, kwa sababu Mungu ni neema. Ngai nĩ tha, na nĩ atũiguagĩra tha, na nĩ akũiguagĩra tha onawe, ona ciana ciaku, ona biacara yaku no aramĩiguĩra tha, ona relationship yaku na mũthuri na mũtumia waku nĩ aramĩiguĩra tha. Na okorwo akĩiguĩrwo tha ĩ, ũgĩthiĩ he tha icio Ũnengerwo kĩrĩa kĩhanaine na tha icio cia Ngai. Ngai nĩ agũtũcenjeria mĩtũrĩre. Ũndũ wa mũico Lamentation araiga haha Jeremia nĩ atĩrĩrĩ, they are new every morning. Kila asubuhi zinakuwa mpya. Asubuhi ambayo Jeremiah hapa anamaanisha sio asubuhi kama ile ilikuwa asubuhi. Tunasema saa hii tuko adhuhuri, kulikuwa na asubuhi. Sio hiyo, ni asubuhi ile ya mambo ambayo tunapitia. Wakati unapitia kwa mambo mazito ni katika giza. Hakuna wakati unapitia kwa giza, kwa mambo mazito mabaya ya uchungu ya kukufanya uwe na kukasirika na uwe na maombolezi ambayo kuna nuru. Uko katika giza. Giza ya mambo ya maradhi, giza ya kifo, giza ya upweke, giza ya kukosa. Giza ni mingi. Na wakati wa giza kuna mambo mazito na uchungu. Lakini uzuri ni hapa, asubuhi ni wakati mambo yanakuja kukaa vizuri. Rĩrĩa maũndũ maragwa marathi mahoreire, nĩ Ngai ũgũtũma maũndũ magĩrĩre. Ona biacara ĩyo ũraigua ĩgĩkũmakia, nĩ Ngai ũgũtũma yagĩrĩre. Ona mwanake ũcio ũkucĩtie bangi kana akagarũrũka, nĩ Ngai ũgũtũma agĩrĩre. Tondũ o rũcinĩ, o rũcinĩ, o rũcinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera, Ngai tha ciake nĩ aracierũhia. Bwana asifiwe. Ona rĩu no agũkwerũhĩria. Ũkũinũka wĩ mwerũhĩrie tha ciake, tondũ nĩ Ngai wa ma na ndagarũrũkaga. Wa mũico ĩ, finally brothers, ya mwisho ndugu na dada zangu, there is an obligation. Nĩ harĩ na wĩra witũ, nĩ harĩ na wĩra waku we. Na wĩra waku we nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkĩiguĩrĩrwo tha ĩ, ona we wĩiguanĩre tha. Nĩ andũ aigana tũiguĩrĩre tha? Nĩ andũ aigana mahũtĩte ũkamera ĩno nĩ yaku, rĩa ngima, rĩa gĩtheri? Nĩ andũ aigana ũcemanĩtie nao ũkamahe kĩĩrĩgĩrĩro? Nĩ tũiguĩrĩirwo tha ithuĩ. Kwa hivyo kama jinsi Mwenyezi Mungu ametuonea huruma, basi nasi tuwe watu ambao tunaonyesha vile vile Mungu ametufanyia. Kwa hivyo usiwe tu mtu ambaye ni wa kujipenda, usiweke tu upande wako, guza maisha ya watu wengine kwa neema. Kwa neema. Ni kwa neema uko na mingi, ni kwa neema niko na kidogo, ni kwa neema mwingine hana. Kwa hivyo sisi wote tuungane kwa neema, tuguze mioyo ya watu wengi ambao wanaangamia. Ciana nyingĩ cia ndigwa, atumia ndigwa, tũmahutie na indo citũ, na citigũthira twaheana, citigũthira nĩ ithuĩ gwĩka wega, nĩ kuongerereka cikuongerereka. Na rĩrĩa ũreka wega ũkaririkana atĩrĩrĩ, niĩ ti indo nĩ nyingĩ, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya neema ya, hebu tuseme ni kwa neema. Hai, sema kwa nguvu, ni kwa neema. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Thank you. God bless you. Ndĩretĩkia tũtikũinũka ũrĩa tuoka, nĩ twarathimwo ithuothe. Kahinda gaka tũkũhe mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ wa kũgithia baraka, harafu tuine Tenzin 92 tukiuma.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema. Praise be to God. Mwezi wa 8 ulikuja na kwa neema kesho utaisha. Si ni kweli? Tutaanza mwezi wa 9 na kwa neema tutatoboa. Praise be to God. So ni kwa neema. Asante mchungaji, Mungu akubariki, na tumeshukuru kwamba umekuwa nasi tangu asubuhi, and truly we are reminded, tumekumbushwa kabisa kwamba ni hiyo neema, hiyo huruma ya Bwana, hiyo, that mercy ambao Mungu anaendelea kutukumbusha iko kila asubuhi, kila wakati it's available. Na kama vile tumekumbushwa, twiguithanie na Ngai, twineane kwĩ Ngai nigetha tukenagĩre matha ma Ngai o mũthenya. Ngai amũrathime ona nĩ gũka ona ũmũthĩ, na mwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmũtungata. Na toguo wapendwa wetu wa Health Board wanaendelea kutukumbusha tuthiĩ tũkĩraga andũ atĩ kanitha-inĩ kwĩna gĩikaro kĩega, nĩ kwega. Ninasikiza tu wakati ninakutana na mtu mara ya kwanza ameingia hapa, ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũrauga atĩ nĩ areririre nĩ tondũ wa gũka. Ndĩraiguire is Elder Lilian, oh, wĩ gũkũ? Bwana asifiwe. Wakati Elder Lilian alikuja siku ya kwanza alisema gũkũ ni kwega. Nĩndaigua tofauti ya wakati ya kugoja nyumbani na kuja hapa. Kama hauna shida ni vizuri kuja. Sio nyinyi ninawaambia, ndĩrarĩria kamera ĩrĩa nĩgetha mahe ũhoro. Inyuĩ mũtikĩrĩ gũkũ, nĩ kamera ndĩrera. So ona ithuĩ tũtware ũhoro tuambie Waje ili kwa neema tuketi hapa tuhimizane kwa neno. Otherwise Mungu awabariki awatendee, na kama vile tunaendelea kusema asanti kwa kujitoa na kujipeana na kuhakikisha ya kwamba hata wakati huu wa hii gharika na ruhuho rũrũ rũhurutanĩte, Gateway bado tumesimama. Ni nyinyi, ni wewe, ni huyo mwenzako, tuendelee hivyo hivyo kwa utukufu wake Bwana. Mungu awabariki. Mtungatĩri ũyũ aruta kũrĩa Uganda, our mission area, na kena mũtumia wake nĩ atungatĩri a PCEA. So ũngĩkorio kana nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũyũ mũthuri na mũtumia, mũtungatĩri wa PCEA ũyũ nĩ ũmwe. Usisahau Reverend Kiugi Apollo, mke wake ũngĩkorwo wĩna thĩna na nĩ ũrenda gũthiĩ Kenyatta Hospital, nĩwe chaplain ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ kanitha kũu, Reverend Jacinta Kiugi. Na nĩ aragia mũno, nĩ ateithagia members na agateithia andũ othe arĩa mangĩkorwo mena challenge kuma athiĩ kũu thibitarĩ ya Kenyatta. In our chaplaincy calling nĩ ĩkoretwo na ũgarũrũku mũnene, so we continue praying for them na Ngai akĩmũteithie nĩgetha kwagĩrĩre aendelee na kazi kule. Tusimame tuimbe huo wimbo ukugĩte cigana 92 tenzi, tupokee baraka. Tenzi 92, nataka nimjue Yesu Kristo.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwa zaidi, zaidi, zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Tunataka kukujua na kufahamu upendo wako na wokovu wako Bwana. Hata sasa tunapotamatisha ibada yetu ya siku ya leo, tunajiweka mikononi mwako tukiomba baraka zako. Endelea kuwakumbuka wapendwa wetu ambao wakati huu Bwana wana maombolezi kama the Macharias, wakati huu ambapo msichana wao ameaga, tuwaombea nguvu zako Bwana ukawashikilie na ukawahifadhi na pia ukawatulize mioyoni mwao. Mipangilio yote Bwana utawasaidia kutimiza na kuyatenda kadri na mapenzi yako. Pia kuna wengine ambao ni members wetu ambao Bwana wanaweza kuwa na shida mbalimbali. Tuwakabidhi kwako tukiomba ya kwamba wakumbuke na uwarehemu kwa sababu wewe ni Mungu wao. Wanaweza kuwa wako wagonjwa, Bwana uwakumbuke na uwaponye. Pia sisi Bwana twajisalimisha kwako tukiendelea kuomba ya kwamba ukatembea nasi na ukatuongoza. Asante kwa siku ya leo vile Bwana umetusaidia kuona Sunday ya mwisho wa mwezi huu wa 8. Na sasa Bwana twajikabidhi katika huruma zako ili tunapoanza mwezi wa 9 tukaendelea kuongezeka katika imani yetu katika kukujua Bwana, na ukaendelea kutukuzwa. Mbariki mchungaji na kazi yake kule Uganda na katika pahali pale Bwana ukaendelea kuwashikilia na kuwatendea vyema. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu wakati huu twajisalimisha kwako tukiomba wema na fadhili zako zikaandamana nasi. Na sasa tuwakabidhi kwake Bwana awezaye kuwadumisha na kuwahifadhi katika huruma zake. Huruma hizo za Bwana zikaendelea kuwanawirisha na kuwainua, nayo amani ya Bwana ipitao fahamu yote kahifadhi katika kumjua Mungu na kumpenda pamoja na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Nazo baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi na zidumu nasi sote sasa na hata milele. Amen.